Siku hiyo ya kupaa Bwana mbinguni alizaliwa Askofu Kigozi. Leo tuko nyumbani hapa katika parokia ambako askofu anazaliwa, naamini amebatizwa na amekulia huku, mtoto wa sehemu hii, kijiji cha Mafene kama nakumbuka vizuri jina. Amekulia hapa hapa. Lakini Mwenyezi Mungu ambaye hana upendeleo amependa kumuinua na kumuonesha mbele ya ulimwengu. Parokia ya Lumuma ina watoto wazuri, na huyu anakuwa ni mfano wa watoto wengi ambao naamini wanatokea katika eneo hili, wacha Mungu, na inakuwa ni mfano pia wa familia za Kikristo ambazo zinaundwa katika parokia hii ambazo zimeweza kumtoa mtoto huyu. Kumbe tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya mwito wa uaskofu kwa mmoja wa watoto wenu, tunapenda kuomba mengi kwa ajili yake. Tunaposhukuru tunaomba. Maandiko matakatifu yanatufikisha hapo kwamba tunatakiwa tusimame imara katika kumshuhudia Mwenyezi Mungu. Tusimame imara katika miito yetu. Anapotuita tuitike. Tumependa kuadhimisha kumbukumbu ya kifodini cha watakatifu Karoli Lwanga na wenzake, mashahidi wa Uganda, watakatifu wa Afrika ambao kanisa linawaweka waziwazi kama mfano kwa miaka ya kwanza kabisa ya Ukristo katika Afrika nyeusi. Tunajua kwamba historia inatuweka wazi, jitihada mbalimbali za kuliinjilisha bara la Afrika zilifanyika, na Mungu daima amekuwa na bara hili, kuanzia kuzaliwa kwa mtoto Yesu, pale ambapo Herode anatishia kumuua, wazazi wanakimbilia Afrika, wanamkimbiza mtoto Yesu na kumleta katika nchi yetu hii au bara letu hili. Ukristo unaingia kwa mara ya kwanza. Mungu anawaita Waafrika kupitia wazazi wake ili waweze kumlinda mtoto Yesu na kumtunza. Na linafanyika hilo. Mtoto Yesu anapotoroshwa kule nchi takatifu na kuletwa Misri, anakuwa salama mpaka Mungu anapoamua kwamba amrudishe tena kule Nazareti nyumbani, na anaenda akiwa salama. Afrika na watu wake imefanya kazi nzuri ya kupokea imani, kumjua Mungu na hata kumlinda na kumtunza mtoto Yesu. Huo ni mwito wa kwanza kama wana wa Mungu wa bara la Afrika tunaitwa, na kumekuwa na mwendelezo wa matukio kadhaa. Jitihada nyingine zinafanyika. Wakati huo Bwana anapokuwa anahubiri, na hasa baada ya kuwa amekufa na kupaa mbinguni, mitume wanawatanyika sehemu mbalimbali kuhubiri. Na watu wengi walikuwa wanaonekana na kwenda nchi takatifu kuhiji. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume tuna mtu mmoja ambaye ni yule mfalme wa Ethiopia. Alikuwa ameenda kuhiji kule, unakumbuka, na akakutana na Filipo yule aliyekuwa anasoma lile gombo la maandiko matakatifu wakati anarudi, anafanya safari ya kurudi Afrika. Anasoma kila asichokifahamu. Na Mungu anamtuma Filipo alisogelee hilo gari lake na kumsikia mtu aliyekuwa anasoma kwa sauti. Wakati ule namna ya kusoma ilikuwa ni kusoma kwa sauti. Maendeleo ya kusoma yalikuwa hajafikia mtu kusoma kimya kimya. Watu walikuwa wanasoma kwa kutamka, kwa kupayuka. Na Filipo anasikia mtu huyu katika jitihada hiyo ya kusoma, anasoma juu ya habari za mtu mwema ambaye alihukumiwa kifo cha kusingiziwa cha aibu na akauawa. Na Filipo anamwambia, unamjua huyu? Akasema simjui, na anamueleza habari za Yesu, na mpaka inafikia anaamua kubatizwa. Anapoona maji anasema kitu gani kinanizuia? Anapobatizwa huyu analeta Ukristo katika Afrika. Alikuwa ni Muethiopia, na huko kuna udhihirisho Wa namna ya Ukristo wa kwanza kabisa ambao unapatikana katika madhehebu ya Kiethiopia. Tumezoea kuita Coptic, lakini Coptic inakuwa kule Misri na Ethiopia kuna hiyo madhehebu namna ya kuabudu ya Kiethiopia ambayo ni ya Ukristo huo wa mwanzo. Nafikiri ni wa mtu huyu ambao aliuleta huko akasia mbegu, lakini ni Afrika imemjua Kristo, imepokea habari njema, imempokea Mungu. Wamisionari kadhaa wanafanya jitihada miaka 1400 akina Vasco da Gama wanasafiri kama watafiti, watafutaji, na anakuja na imani hiyo pamoja na watu wake, wanasia mbegu hizo hata katika bandari, katika pwani za Afrika za Tanzania. Ukristo haukuota sana mbegu kwa sababu ulikutana na Waislamu, Uislamu ulikuweko kule, Waarabu walikuwa wamesha kuja, mwingiliano ulishafanyika na wakauzima. Lakini miaka 1800 baada ya mataifa makubwa yale ya kikoloni kugawa Afrika kule Ujerumani, Afrika inakuja kutawaliwa, na wanapokuja watawala wanakuja pia na wamisionari kwa ajili ya kuhubiri Injili. Na Ukristo huo wa miaka 1885 na kuendelea ndio unaozaa matunda, na sisi ni matokeo yake. Wakoloni pamoja na misionari wanakuja baada ya kuigawa Afrika kule Berlin 1885, lakini mara moja miaka hiyo ya mwanzo tu tunapata zawadi hiyo ya Ukristo katika Tanzania. Wanaingilia Zanzibar, wanakuja Bagamoyo, na hapo wanaanza kutawanyika sehemu mbalimbali. Mimi kwangu kule Ukerewe tunayo parokia ya kwanza ambayo ni parokia mama Tunda la Imani. Baada ya miaka 10 tu kule jimboni Bunda parokia ya Kagunguri kwa mfano 1895 inazaliwa parokia. Lakini kuna parokia nyingine kama Mwanza pale Bukumbi na parokia nyingine nyingi tu Tanzania hizo za mwanzo mwanzo. Sasa Karoli Lwanga na wenzake ni zawadi ya tunda hili la imani ambalo wamisionari wanakuja pia wanafika Uganda, na njia hiyo imepita Tanzania ya kuleta imani. Wamisionari hao wa mwanzo walipokuja wamesafiri kutoka Bagamoyo wakaja katika mgawanyiko, lakini wengine wameenda mpaka Mwanza na wakavuka pengine kupitia hata visiwa vya Ukerewe wakaweza kufika Uganda, kwa sababu namna ya kuhubiri ilikuwa ni kwenda kukutana na mfalme kwanza na kuomba ruhusa. Na mfalme alikuwa mahiri katika ukanda wa ziwa Victoria, alikuwa ni Kabaka Mwanga wa Uganda. Wamisionari walijua kwamba kule Uganda kuna mfalme mwenye nguvu na walipaswa kwenda kumuomba ruhusa ya kuhubiri. Na walipolifanikisha hilo, wakapata kundi hili la kwanza la wafuasi, Karoli Lwanga na wenzake. Tunajua historia ya kila mmoja, wakubwa kwa wadogo. Karoli alikuwa ni wa makamu ya kati kama katikista, lakini kulikuwemo na wadogo zaidi, watoto kama Kizito na wenzake wengine. Na katika kundi hili la hawa mashahidi tunda la imani wa Afrika kuna Mtanzania wa kwanza mtakatifu kwa kweli katika kutangazwa ni huyo Yohana Maria Mzei, ambaye tunajua kwamba huyu alikuwa ni Mtanzania kutoka sehemu hiyo ya mpakani, nafikiri ya Minziro. Yeye huyu ni Mtanzania, na ukisoma historia yake ina mahangaiko makubwa kwa ajili ya kumtafuta Mungu na kutafuta ukweli. Wamisionari wamekuja kumkuta ameshafanya jitihada kubwa za kuwa Muislamu, alafu ameongoka, amekuwa Mkristo, ameingia katika Upentekosta, katika na nini, nafikiri ni Waluteri au Anglikana waliwahi, wakawa wamempata, amewafuasa. Na Wakatoliki wanapokuja anaachana na hao, anaenda na kuwa Mkatoliki. Huyu ndio Yohane Maria Mzei ambaye ni Mtanzania wa kwanza, na anakuwa zawadi halisi ya imani ya Kikristo ya Kikatoliki katika Tanzania.
Na anakuwa zawadi halisi ya imani ya Kikristo ya Kikatoliki katika Tanzania.
Tunampata huyu na Mungu anaendelea kutuita kupitia pia maaskofu na mapadri.
Tunampata huyu na Mungu anaendelea kutuita kupitia pia maaskofu na mapadri.
Na hata leo mwito huu kwa namna ya pekee tunauona kabisa katika parokia hapa ya Lumuma, pembeni kabisa mwa jimbo hili kuu la Dodoma.
Na hata leo mwito huu kwa namna ya pekee tunauona kabisa katika parokia hapa ya Lumuma, pembeni kabisa mwa jimbo hili kuu la Dodoma.
Tumesafiri na tumeweza kushuhudia kwamba kumbe Tanzania ni kubwa. Kutoka Dodoma mjini tumeamka alfajiri alfajiri, wengine saa 12 tumeanza safari, lakini tumefika hapa Lumuma kwenye saa 3 hivi na kitu, kumbe ni mbali, kilomita zinazokaribia 200, lakini ndani ya jimbo moja la Dodoma.
Tumesafiri na tumeweza kushuhudia kwamba kumbe Tanzania ni kubwa. Kutoka Dodoma mjini tumeamka alfajiri alfajiri, wengine saa 12 tumeanza safari, lakini tumefika hapa Lumuma kwenye saa 3 hivi na kitu, kumbe ni mbali, Tuko kabisa pembeni pembeni huku milimani,
Kilomita zinazokaribia 200, lakini ndani ya jimbo moja la Dodoma.
Lakini huku ndiko Mungu amemuona mtoto ambaye amemuita na kumuinua na kumuonesha mbele ya watu kama askofu.
Tuko kabisa pembeni pembeni huku milimani, Lakini huku ndiko Mungu amemuona mtoto ambaye amemuita na kumuinua na kumuonesha mbele ya watu kama askofu.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye hana upendeleo wala asiyebagua.
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye hana upendeleo wala asiyebagua.
Anawaita wote. Petro anasema sasa naamini Mungu hana upendeleo.
Anawaita wote.
Nafikiri maneno hayo na sisi yanapaswa we maneno yetu kuona kwamba Mungu hana upendeleo.
Petro anasema sasa naamini Mungu hana upendeleo. Nafikiri maneno hayo na sisi yanapaswa yawe maneno yetu kuona kwamba Mungu hana upendeleo.
Wote tunaitwa leo kujiweka mbele ya Mwenyezi Mungu na kuwa tayari kutumika kama chombo chake.
Wote tunaitwa leo kujiweka mbele ya Mwenyezi Mungu na kuwa tayari kutumika kama chombo chake.
Tujiachie Mungu atutumie. Lakini kwa vile tumekwisha mjua kwamba Mungu ni mwema, basi tusimame imara, tusifadhaishwe wala kuhangaishwa tena wala kudanganywa.
Tujiachie Mungu atutumie. Lakini kwa vile tumekwisha mjua kwamba Mungu ni mwema, basi tusimame imara, tusifadhaishwe wala kuhangaishwa tena wala kudanganywa.
Masomo ambayo mama kanisa anatupa yametusisitiza sana wazo hilo la kusimama imara katika kuishi upendo wa Mungu na kushuhudia.
Masomo ambayo mama kanisa anatupa yametusisitiza sana wazo hilo la kusimama imara katika kuishi upendo wa Mungu na kushuhudia.
Tumesomewa katika somo la kwanza habari za huyu mzee Eliazeri ambaye katika kuuawa kwake kwa sababu ya kuonewa, alikuwa ni mtu mwema, anaishi imani yake vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu, na hawa wafitini wauaji wanataka kumtoa katika mstari kwa porojo, kwa urafiki, wanataka kumdanganya kwa sababu walijua amemuonea.
Tumesomewa katika somo la kwanza habari za huyu mzee Eliazeri ambaye katika kuuawa kwake kwa sababu ya kuonewa alikuwa ni mtu mwema, anaishi imani yake vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu, na hawa wafitini wauaji wanataka kumtoa katika mstari kwa porojo, kwa urafiki, wanataka kumdanganya kwa sababu walijua amemuonea.
Wanamwambia jifanye, tafuta nyama yako nzuri, usile hii nyama ya nguruwe, ujifanye kwamba unakula hiyo, upike huko alafu utajifanya tu.
Wanamwambia jifanye, tafuta nyama yako nzuri, usile hii nyama ya nguruwe, ujifanye kwamba unakula hiyo, upike huko alafu utajifanya tu.
Cha msingi ule mbele ya watu ili waweze kuona kwamba umekula, hata kama sio hii tunayoiandaa sisi ya nguruwe.
Cha msingi ule mbele ya watu ili waweze kuona kwamba umekula, hata kama sio hii tunayoiandaa sisi ya nguruwe.
Yeye anakataa kitu hicho, anakataa hongo hiyo, anakataa urafiki huo wa uovu.
Yeye anakataa kitu hicho, anakataa hongo hiyo, anakataa urafiki huo wa uovu.
Anasema siwezi kufanya hivyo katika umri huu wa miaka yangu 70 na kitu niweze kudanganya watu, nitakuwa ni mzee nisiye na maana, historia itanilaumu watakapogundua kwamba katika umri huu nimewadanganya vijana.
Anasema siwezi kufanya hivyo katika umri huu wa miaka yangu 70 na kitu niweze kudanganya watu, nitakuwa ni mzee nisiye na maana. Historia itanilaumu watakapogundua kwamba katika umri huo nimewadanganya vijana.
Sitakuwa mfano mzuri, sitakuwa shule nzuri. Na anasimama imara.
Sitakuwa mfano mzuri, sitakuwa shule nzuri.
Nashukuru marafiki zangu kwa zawadi hiyo mliotaka kunipa ya uovu, lakini mimi ninasimama imara mbele ya Mwenyezi Mungu, na amekataa urafiki huo mwovu.
Na anasimama imara. Nashukuru marafiki zangu kwa zawadi hiyo mliotaka kunipa ya uovu, lakini mimi ninasimama imara mbele ya Mwenyezi Mungu, na amekataa urafiki huo mwovu.
Na hata ameuawa, lakini amekufa katika tumaini kwamba Mungu atampokea.
Na hata ameuawa, lakini amekufa katika tumaini kwamba Mungu atampokea.
Mateso yapo, maumivu yapo, lakini yuko imara. Huyu ni mfano wa Karoli Lwanga na wengine ambao pia wamesimama, tunaoadhimisha kama somo wa parokia yetu.
Mateso yapo, maumivu yapo, lakini yuko imara. Huyu ni mfano wa Karoli Lwanga na wengine ambao pia wamesimama, tunaoadhimisha kama somo wa parokia yetu.
Ndio maana hata kama sherehe ya Karoli Lwanga imekwisha pita tarehe 3, leo ni tarehe 6, sisi kama parokia tumeamua kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwaweka hawa mbele na kuiga fadhila zao.
Ndio maana hata kama sherehe ya Karoli Lwanga imekwisha pita tarehe 3, leo ni tarehe 6, sisi kama parokia tumeamua kwamba tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwaweka hawa mbele na kuiga fadhila zao.
Lakini tunashukuru kwa sababu Karoli Lwanga ni msimamizi wa parokia yetu, na naamini amefanya kazi ya kumwombea mtoto kijana Kibozi na hata Patrick Kibozi mpaka Mwenyezi Mungu ameweza kumuita katika daraja ya 3 ya ukasisi kama askofu.
Lakini tunashukuru kwa sababu Karoli Lwanga ni msimamizi wa parokia yetu, na naamini amefanya kazi ya kumwombea mtoto kijana Kibozi na hata Patrick Kibozi mpaka Mwenyezi Mungu ameweza kumuita katika daraja ya 3 ya ukasisi kama askofu.
Tunamshukuru msimamizi huyu asiyechoka kutuombea pamoja na wenzake, na sisi kama wanaparokia ya Lumuma basi tunayo mengi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujifunza katika adhimisho hili ambalo linapambwa na uwepo wa Askofu Kibozi.
Tunamshukuru msimamizi huyu asiyechoka kutuombea pamoja na wenzake. Na sisi kama wanaparokia ya Lumuma basi tunayo mengi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kujifunza.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kuomba tujalie uimara katika imani yetu kama walivyofanya hawa babu zetu na baba zetu katika imani, Eliazeri, lakini pamoja na Karoli Lwanga na wengine, akiwepo Yohana Maria mzee ambaye ni Mtanzania.
Katika adhimisho hili ambalo linapangwa na uwepo wa Askofu Kibozi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kuomba tujalie uimara katika imani yetu kama walivyofanya hawa babu zetu na baba zetu katika imani, Eliazeri, lakini pamoja na Karoli Lwanga na wengine, akiwepo Yohana Maria mzee ambaye ni Mtanzania huyu.
Nasi sote tusimame imara, tusitetereke. Kila mmoja katika wito wake, kila mmoja katika maisha yake awe imara.
Nasi sote tusimame imara, tusitetereke, kila mmoja katika wito wake, kila mmoja katika maisha yake awe imara.
Usikubali kudanganywa na kupotosha. Usikubali hongo. Tukatae rushwa, tukatae uongo, tukatae udanganyifu.
Usikubali kudanganywa na kupotosha, usikubali hongo, tukatae rushwa, tukatae uongo, tukatae udanganyifu, tusimame imara.
Tusimame imara. Kila mmoja katika maisha yake awe kioo, awe taa.
Kila mmoja katika maisha yake awe kioo, awe taa.
Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatupenda. Taabu zisitutoe kwake.
Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye anatupenda.
Iwe ni taabu tusimame imara, iwe ni njaa tusimame imara, iwe ni kiu tusimame imara.
Taabu zisitutoe kwake. Iwe ni taabu tusimame imara, iwe ni njaa tusimame imara, iwe ni kiu tusimame imara.
Tusipokee rushwa, tusidanganyike, tusipotoshwe.
Tusipokee rushwa, tusidanganyike, tusipotoshwe.
Kwa hiyo mambo haya yote leo yanatufanya kwamba tukiwa imara, Mungu anatuonesha waziwazi.
Kwa hiyo mambo haya yote leo yanatufanya kwamba tukiwa imara, Mungu anatuonesha waziwazi.
Na katika adhimisho hili la misa ya shukrani ya askofu ni kielelezo kingine kwamba Mungu anatuonesha waziwazi.
Na katika adhimisho hili la misa ya shukrani ya askofu ni kielelezo kingine kwamba Mungu anatuonesha waziwazi.
Mungu naamini hawezi kuchagua askofu muovu tu. Amemchagua Askofu Kibozi kama mfano kwa ajili yetu.
Mungu naamini hawezi kuchagua askofu muovu tu. Amemchagua Askofu Kibozi kama mfano kwa ajili yetu.
Yawezekana mahangaiko yakawepo, lakini ni kielelezo bado kwamba katika imani na katika upendo wa Kristo Mungu anatuweka, anatuita kama watoto wake.
Yawezekana mahangaiko yakawepo, lakini ni kielelezo bado kwamba katika imani na katika upendo wa Kristo Mungu anatuweka, anatuita kama watoto wake.
Basi tumshukuru kwa ajili ya mwito mtakatifu anaotuitia wa kwanza katika Ukristo. Na katika adhimisho hili tumeambiwa kwamba kuna ubatizo wa kundi kubwa hilo la watoto ambao watazaliwa leo na kufanyika kama wana wa Mungu.
Basi tumshukuru kwa ajili ya mwito mtakatifu anaotuitia wa kwanza katika Ukristo. Na katika adhimisho hili tumeambiwa kwamba kuna ubatizo wa kundi kubwa hilo la watoto ambao watazaliwa leo na kufanyika kama wana wa Mungu.
Na mimi naharakisha sasa ili tuwabatize wazaliwe. Lakini pia kuna wengine wanaokuja leo kuonja upendo wa pekee katika meza ya Bwana.
Na mimi naharakisha sasa ili tuwabatize wazaliwa. Lakini pia kuna wengine wanaokuja leo kuonja upendo wa pekee katika meza ya Bwana.
Wanampokea Kristo kama chakula kwa mara ya kwanza. Yeye aliye huyu mlinzi wa maisha yetu.
Wanampokea Kristo kama chakula kwa mara ya kwanza.
Wanamula Kristo. Walizoea kula miili ya viumbe wengine, miili ya ng'ombe, na tutakula baadaye, ya kuku, ya nguruwe, ya mchicha, huku mnalima vitunguu.
Yeye aliye huyu mlinzi wa maisha yetu. Wanamula Kristo. Walizoea kula miili ya viumbe wengine, miili ya ng'ombe, na tutakula baadaye, ya kuku, ya nguruwe, ya mchicha, huku mnalima vitunguu.
Hivyo vyote tunakula ni miili ya viumbe fulani. Sawa. Kila kitu tunachokula tunakula mwili.
Hivyo vyote tunakula ni miili ya viumbe fulani.
Kristo katika kutuacha kwa upendo anajiacha yeye kama chakula chetu.
Sawa. Kila kitu tunachokula tunakula mwili.
Kwa nini tule miili ya viumbe wengine na tusile mwili wa Mungu?
Kristo katika kutuacha kwa upendo anajiacha yeye kama chakula chetu.
Kama tunakula miili ya viumbe wengine tunaishi, basi hakuna shida kumla Mungu.
Kwa nini tule miili ya viumbe wengine na tusile mwili wa Mungu? Kama tunakula miili ya viumbe wengine tunaishi, basi hakuna shida kumla Mungu.
Kumbe Ekaristi Takatifu ambayo baadhi yetu watakaopokea komunio ya kwanza leo watashiriki, wataonja utamu huo, chakula hicho cha malaika, na wanaitwa kuwa wanyofu, kuungana katika Kristo na kudumu katika upendo kwake.
Kumbe Ekaristi Takatifu ambayo baadhi yetu watakaopokea komunio ya kwanza leo watashiriki, wataonja utamu huo, chakula hicho cha malaika, na wanaitwa kuwa wanyofu, kuungana katika Kristo na kudumu katika upendo kwake.
Tujiachie Kristo atutumie. Kwa hiyo tutawapongeza pia wale ambao watakomunika kwa mara ya kwanza, na unapomla Kristo kwa mara ya kwanza na kumnywa, basi udumu katika urafiki huo, usihangaike tena wala kuweweseka.
Tujiachie Kristo atutumie. Kwa hiyo tutawapongeza pia wale ambao watakomunika kwa mara ya kwanza, na unapomla Kristo kwa mara ya kwanza na kumnywa, basi udumu katika urafiki huo, usihangaike tena wala kuweweseka.
Na kutakuwepo wanandoa na wana wako tayari hapo gado kabisa vizuri.
Na kutakuwepo wanandoa, naona wako tayari hapo gado kabisa vizuri.
Mmejiandaa vizuri eti mdumu, mnaitwa katika kuwa kioo cha upendo, kusambaza upendo sasa, kusimama imara.
Mmejiandaa vizuri eti mdumu, mnaitwa katika kuwa kioo cha upendo, kusambaza upendo sasa, kusimama imara.
Mnapopata bahati ya kufungishwa ndoa na askofu tena katika siku hii yake ya kwanza, msimpe historia mbaya, msimharibie pozi askofu.
Mnapopata bahati ya kufungishwa ndoa na askofu tena katika siku hii yake ya kwanza, msimpe historia mbaya, msimharibie pozi askofu.
Tusikie baada ya wiki mbili kwamba mmeachana tena, mmeanza kuvurugana sijui nini.
Sawa. Tusikie baada ya wiki mbili kwamba mmeachana tena, mmeanza kuvurugana sijui nini.
Kama mko tayari kuwa mashuhuda, kusimama imara, kukumbuka tukio la historia kwamba askofu alitufungisha ndoa, naamini ni wa kwanza au umeshafungisha kama askofu, Sasa kama mko tayari, afadhali bado kuna muda, unaweza ukasema mimi siko tayari, sawa?
Kama mko tayari kuwa mashuhuda, kusimama imara, kukumbuka tukio la historia kwamba askofu alitufungisha ndoa, naamini ni wa kwanza au umeshafungisha kama askofu. Sasa kama mko tayari, afadhali bado kuna muda, unaweza ukasema mimi siko tayari.
Usijiletelete tu hapa mbele na nini kwamba wanione, Uishi urafiki huu, bahati ambayo kufungishwa ndoa na askofu ni tukio la moja moja.
Sawa. Usijiletelete tu hapa mbele na nini kwamba wanione, Uishi urafiki huu, bahati ambayo kufungishwa ndoa na askofu ni tukio la moja moja.
Ninyi mmepata bahati hii, misa hii inaonekana itakuwa ndefu, Tunaweza tukala saa 10 hapa leo, sawa?
Ninyi mmepata bahati hii, misa hii inaonekana itakuwa ndefu, Tunaweza tukala saa 10 hapa leo, sawa?
Lakini kwa ajili yenu sasa, msituaibishe baadaye wanandoa. Kwa kitu kidogo tu umeshalia, Unaguswa kidogo tu umeshalia, unapiga yowe.
Lakini kwa ajili yenu sasa, msituaibishe baadaye wanandoa. Kwa kitu kidogo tu umeshalia. Unaguswa kidogo tu umeshalia, unapiga yowe.
Mtulie huko kwenye miji yenu, sawa? Muwe wavumilivu. Mmeona huyu mzee Eliazeri, mmeona kina Karoli Lwanga wamevumilia.
Mtulie huko kwenye miji yenu, sawa? Muwe wavumilivu.
Maisha yanakuja hivyo kwa pande mbili.
Mmeona huyu mzee Eliazeri, mmeona kina Karoli Lwanga wamevumilia.
Mazuri yapo mengi sana, lakini matatizo na magumu yanaweza kutokea.
Maisha yanakuja hivyo kwa pande mbili.
Na yanatokea pia katika familia ya Kikristo.
Mazuri yapo mengi sana, lakini matatizo na magumu yanaweza kutokea.
Sasa msimame imara, muwe imara, sawa?
Na yanatokea pia katika familia ya Kikristo.
Mmepata bahati ya kufungishwa ndoa na askofu katika siku yake hii kubwa kabisa.
Sasa msimame imara. Muwe imara, sawa?
Mimi tulijua tu kwamba ni misa ya kawaida tu, na hata askofu hapa nafikiri ameweweseka kwa kweli aliposikia kwamba kuna ubatizo, kuna ndoa, kuna komunio ya kwanza, kuna misa yake ya kushukuru.
Mmepata bahati ya kufungishwa ndoa na askofu katika siku yake hii kubwa kabisa. Sisi tulijua tu kwamba ni misa ya kawaida tu. Na hata askofu hapa nafikiri ameweweseka kwa kweli aliposikia kwamba kuna ubatizo, kuna ndoa, kuna komunio ya kwanza, kuna misa yake ya kushukuru.
Kwa kweli ameniambia baba askofu, naomba wewe ubatize. Sawa. Kumbe tunagawana hivyo.
Kwa kweli ameniambia baba askofu, naomba wewe ubatize.
Mimi ndio nitawabatiza sasa, sawa eh?
Sawa. Kumbe tunagawana hivyo.
Sasa msimame imara wote.
Mimi ndio nitawabatiza sasa. Sawa eh?
Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuishi upendo wake, kila mtu awe wa uwepo na upendo wa Mwenyezi Mungu.
Sasa msimame imara wote. Basi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie kuishi upendo wake, kila mtu awe mwangwi wa uwepo na upendo wa Mwenyezi Mungu.
Mungu anatupenda sana. Asanteni mapadri, asanteni wazazi wa Rumuma, asanteni watoto na vijana wa Rumuma, mkue vizuri.
Mungu anatupenda sana. Asanteni mapadri, asanteni wazazi wa Rumuma, asanteni watoto na vijana wa Rumuma, mkue vizuri.
Padri na Askofu Kigozi sasa awe kielelezo chenu kwamba Mungu hana upendeleo, anatuita wote, kila mmoja achochee karama yake, agundue kwamba Mungu anamtaka awe nani.
Padri na Askofu Kigozi sasa awe kielelezo chenu kwamba Mungu hana upendeleo, anatuita wote, kila mmoja achochee karama yake, agundue kwamba Mungu anamtaka awe nani.
Basi kila mmoja ajiweke tayari kutumika na kutumiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Tuwe chombo cha amani.
Basi kila mmoja ajiweke tayari kutumika na kutumiwa mbele ya Mwenyezi Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Tuwe chombo